Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, na kukaribisha katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Kichaa cha Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23 na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 18. Jafet alikaa kimya, kwani akili yake alihisi ikienda mbele na kurudi nyuma. Hata yeye mwenyewe alikuwa haelewi kabisa. Kwa kweli hata Monica alikuwa akimshangaa Jafet na kumuuliza, kwani Jafet wewe unawajua kina Nuru wangapi? Jafet alikuwa kimya tu na ile simu sikioni. Basi Nuru naye akaongea naye tena, Jafet mpenzi wangu, kwani una nini mpenzi wangu? Sasa hivi Jafet aliongea kidogo,
Naomba niache kidogo akili yangu itulie.
alafu Jafet akakata hii simu. Basi Monica akamwangalia na kumuuliza, wewe si ulikuwa unaongea na Nuru wako wa siku zote? Ina maana leo kaongea mwingine? Jafet akamwangalia Monica na kumwambia.
Unajua, najaribu kuvuta kumbukumbu za huyu Nuru, ila sina kumbukumbu naye kabisa. Nakwambia,
Monica akagonga viganja vya mikono yake na kusema, du, ama kweli uchawi upo jamani, lo, uchawi upo kabisa. Jafet alikuwa akimwangalia tu na kumshangaa, kwani bado hakumuelewa wala nini. Jenifa aliingia kwenye chumba chake na kumkuta Jafet akiwa hapa anamsubiria. Basi Jenifa akatabasamu tu huku akisema, Jafet, nilijua umeshaenda hostel jamani. Jafet akajibu.
naenda vipi hostel bila ya kuonana na wewe?
Basi Jenifa alikuwa akitabasamu tu, na kweli kabisa siku ya leo Jafet alimalizia huko na aliondoka saa 7 usiku kuelekea hostel. Monica akamuuliza Jenifa, wewe Jeni, umemfanya nini kijana wa watu wewe? Sijamfanya kitu chochote, ni mahaba tu. Mahaba? Mahaba gani ya ghafla hivi? Ujue sijaelewa kabisa. Jafet huyu amekuwa na mahaba ya ghafla hivi kwako? Kwani unanionaje Monica? Mimi ni mwanamke mzuri na ninastahili kupewa upendo wa viwango vya juu. Kwa hiyo kinachotendeka ni mahaba tu na sio kingine chochote kile. Monica alishia kuguna tu, maana alihisi kabisa kuwa lazima kuna kitu kimetokea kwenye maisha ya Jafet hadi kubadilika vile kwa muda mfupi sana. Siku ya leo tayari Gerard alikuwepo nyumbani kwa kina Nuru na kuhitaji kuongea na Nuru, ila Nuru alionekana kutokuhitaji kuongea naye kabisa na kufanya Gerard abakie tu kuongea na mama yake Nuru, ambapo aliamua kumpa kazi moja huyo mama.
Sasa mama, naomba unisaidie jambo moja. Mimi nampenda sana Nuru, nahitaji kuwa naye. Nahitaji Nuru awe mke wangu, ila ananikataa kabisa. Nahitaji msaada wako mama.
Nipo tayari kukusaidia mwanangu, ila huyu Nuru huyu nimeshaongea naye sana mimi, tena sana tu, na hataki kabisa swala la kuolewa. Yaani huyu mtoto hata sijui ana tatizo gani kwa kweli.
Je, mama, upo tayari kunisaidia kwa nitakachokwambia?
Nipo tayari mwanangu.
Mimi nahitaji nywele za Nuru na nguo yake ya ndani ili awe wangu.
Mama Nuru alishtuka kidogo na kumwambia Gerard, mwanangu, unataka kwenda kwa mganga? Si ushirikina huo?
Namhitaji Nuru mama, nipo tayari kufanya chochote ili niwe nawe. Naomba tu nipatie hivyo vitu, nguo yake ya ndani pamoja na nywele zake.
Nitajaribu kumvizia akiwa anachana nywele zake. Zile zilizobakia kwenye chanuo nikupatie mwanangu. Na kuhusu nguo yake ya ndani, naona hiyo ni kazi kubwa, Bora nywele, ila nitajitahidi pia.
Nisaidie kwa hilo mama yangu. Nipo tayari kutoa posa ya kiasi chochote kile mama yangu.
Mama Nuru alikubaliana na vyema kabisa na Gerard. Akili ya Jafet ilikuwa haijatulia kabisa. Hata yeye mwenyewe alikuwa akijishangaa. Kuna muda alikuwa akijiwa na wazo la Nuru, ila kuna muda mwingine wazo la Nuru halikuwepo kabisa. Basi kwa muda huu Jafet akiwa amekaa pamoja na Jenifa, simu yake iliita na aliyepiga alikuwa ni Nuru. Hapo Jenifa akapokea simu na kuongea na Nuru. Hivi wewe Nuru, unataka nini? Nishakwambia kuwa huyu Jafet ni mume wangu. Naomba uache kumsumbua sumbua. Nuru akasema, hebu nipe Jafet niongee naye. Basi Jenifa akampatia Jafet simu ili aongee naye, na hapo Jafet akaanza kuongea.
Kwani wewe Nuru ni nani?
Ina maana Jafet hunijui mimi? Jafet, hunijui leo? Kumbuka nina mimba yako Jafet.
Una mimba yangu? Wewe mwanamke una wazimu nini? Mimba yangu itoe wapi? Mimi siwezi kuzaa na mwanamke mwingine zaidi ya Jenifa.
Wewe Jafet, umepatwa na nini?
Tena usinizoe kabisa. Unikome kabisa kabisa. Sikufahamu na wala hunifahamu. Usitake mazoea na mimi. Siwezi kuzaa na mwanamke mwenda wazimu.
Yaani Jafet leo unaniambia mimi hivyo Jafet? Umesahau ambavyo umeniharibia masomo. Jafet, mimi sisomi kwa ajili yako. Nipo kulea, nipo kutetea maisha yako. Nimekubali kudhalilika na kuitwa malaya sababu yako, leo hii unaniambia hivi Jafet.
Tena ukome kabisa we mwanamke. Sitaki unipigie tena simu. Unamkera mke wangu na hizo simu zako. Taira we.
Halafu Jafet akakata hii simu. Yaani Jenifa alifurahi sana na kumkumbatia Jafet huku akimbusu kila mahali na kumwambia kuwa anampenda sana, huku akitaja ahadi nyingi katika maisha ya Jafet. Kwa kweli Nuru alijiona kama amepata msiba. Alijiona yupo katika hali mbaya sana. Akajiangalia kwenye tumbo lake lenye mimba ya miezi 7 ambayo yupo kuificha ficha ili kwa wasigundulike mapema kuwa na mimba. Alafu Jafet ndio kamjibu kama hivi. Yaani Nuru alijihisi kabisa ametelekezwa na amebaki mkiwa. Akalia sana kwa huu muda na alikosa raha kabisa. Kisha Nuru aliinuka hapa chini na kwenda saluni. Na alipofika tu alimwambia kijana wa saluni, nataka uninyoe nywele zote. Huyu kijana alimshangaa sana Nuru.
Unataka unyoe nywele zote? Mbona una nywele nzuri sana dada?
Nataka uninyoe kipara kabisa, nina msiba mimi.
Oh, pole sana. Ndio maana macho yako yamevimba. Pole sana.
Kisha kinyozi akafanya kazi yake. Kwa muda huu alimnyoa Nuru nywele zote na kumbakiza nywele kidogo, ila Nuru hakutaka hata nywele kidogo. Alihitaji kunyolewa kipara kabisa, ambapo huyu kinyozi alifanya hivyo. Kisha Nuru alijitanda mtandio na kuondoka hapa saluni na kuelekea nyumbani kwao, kwani alikuwa na uchungu sana katika moyo wake. Nuru alifika kwao na kujifungia ndani. Alilia sana, yaani alilia mno kama mtu aliyefiwa. Hata hakuna aliyekuwa akitambua kuwa Nuru analia, maana alijifungia ndani huku akiwa analia hadi kichwa kilianza kumuuma. Basi mlango wa chumbani kwake ukaanza kugongwa na kwenda kufungua. Alikuwa ni mama yake ambaye alimshangaa kwa macho yalivyokuwa mekundu. Vipi Nuru mwanangu, una shida gani jamani? Nuru hakumjibu mama yake, ila alizidi kulia kwa ili swali aliloulizwa na mama yake. Kisha mama yake akamwambia, Nuru mwanangu, shida ni nini? Mimi nimekuja ili nikusuke mwanangu. Mama Nuru aliongea hivi huku akivuta mtandio ambao Nuru amejifunga nao kichwani. Kwa kweli huyu mama alishangaa sana na kustaajabu. Wewe Nuru, ni kitu gani kimekupata? Umenyoa nywele zote? Una shida gani Nuru mwanangu? Nuru aliendelea kulia na kufanya mama yake amkumbatie, na hapo alipomkumbatia alihisi kitu kwa Nuru na kumuuliza, Nuru, wewe ni mjamzito wewe Nuru?
Una mimba wewe mwanangu? Nuru hakujibu, ila hili swala lilimpa mawazo pia mama. Alimembeleza tu Nuru kisha akaamua kutoka zake nje. Kwa kweli mama Nuru aliwaza sana kuhusu mtoto wake na swala lazima la Gerard. Basi siku ya leo palipokucha tu mama Nuru alimfuata tena binti yake chumbani na kuanza kuongea naye. Nuru mwanangu, huna hata cha kunificha tena. Nimeshagundua kuwa wewe ni mjamzito. Nimechoka sana hapa. Nimechoka akili na roho yangu. Nuru alitulia kimya, kisha mama yake akaendelea kuongea. Kwanza ni swala la aibu sana kuzalia mtoto wa kwanza nyumbani na wa pili hapa nyumbani. Hii ni aibu sana mwanangu. Sasa inabidi tufanye jambo hapa. Sasa hivi Nuru alimjibu mama yake kwa kumuuliza, jambo gani mama? Mambo niliyowaza hapa ni mawili. Moja ni wewe kutoa hiyo mimba au wewe kukubali kuolewa na Gerard. Na itajulikana tu mbele ya safari kuhusu hiyo mimba. Hapana mama, sitaki kuumbuka mimi. Utaumbuka vipi? Sitaki kuolewa na mtu ambaye sio muhusika wa mimba yangu. Sawa, kamlete muhusika kuoe sasa. Kwa nini utake kunitia aibu Nuru? Au subiri nitamweleza Gerard ukweli nione atasemaje. Kama atakubali kukuoa na mimba yako ni sawa, ila kama akikataa ni sawa pia. Sema itabidi ni kuondoe hapa kijijini, maana ni aibu sana kuzalia mtoto wa kwanza na wa pili nyumbani. Nuru hakumjibu mama yake, ila mama yake alikuwa na maswali mengi sana katika akili yake. Muda mfupi tu mama Nuru akiwa nje ya nyumba yake, Gerard alifika hapa nyumbani, kwani alihitaji vile vitu alivyomwagiza mama Nuru. Basi huyu mama akaanza kumweleza, kijana wangu Gerard, kuna tatizo limejitokeza, ila naomba unisamee sana mwanangu. Hata mimi sikuwa najua kabisa. Nimejua baada ya kumkuta Nuru akiwa analia.
Ni tatizo gani mama?
Sasa sijui kama utaweza kulichukua kama lilivyo.
Wewe niambie tu mama, hata usiwe na wasiwasi.
Nimegundua kuwa Nuru ni mjamzito. Yaani hata sielewi itakuwaje. Gerard akatulia kimya kwa muda kwanza na kumwambia mama Nuru,
Kwa hiyo Nuru ana mimba?
ndiyo, hata sijui itakuwaje.
Hamna shida, nipo tayari kumuoa, ila azae kwanza.
Kwa hiyo kama asingekuwa na mimba ungemuoa kwa kipindi hiki?
Ndiyo, ila naogopa kumuoa na hiyo mimba, kwani shela ya harusi haitakaa vyema, ila nitakuja mama ili tupange vyema.
Kisha Gerard hakukaa sana hapa na kuondoka zake. Yaani mama Nuru aliona kabisa kuwa hapa mambo yameshaharibika. Aliona kabisa kuwa kila kitu hakijakuwa sawa kabisa. Jafet alikuwa akimfuata Jenifa kila mahali, kiasi kwamba hata Jenifa mwenyewe kuna wakati alikuwa akichukia ambavyo Jafet alikuwa akimfuatilia. Muda huu Jenifa alikuwa amekaa kwenye baa akiongea na rafiki yake wa kiume wa muda mrefu.
Sasa je, ni vipi? Si unajua mimi nilivyo na wivu eh?
Ndiyo, najua na hakuna tatizo.
Tatizo lipo, wewe Jeni ni muuni sana wewe. Sijui kama huna mwanaume.
Hapana bwana. Mimi ukiona nimekubali kurudisha mahusiano ujue nipo single.
Ila si unajua kama nina wivu sana, na ndio kitu tulishindwana kipindi kile.
Naelewa ndiyo.
Kama umekubali kuwa na mimi Jenifa, basi leo nitakupatia 500,000, maana najua kabisa wewe ambavyo unapenda hela ndio itafanya usiende kwa mwingine.
Mimi nakupenda Keni.
Ila unajua kama nina wivu, yaani mimi nikimkuta mwanaume anakunyemelea naweza kumtoa hata meno.
Hapa Jenifa alicheka sana. Ila Jenifa akiwa anaendelea kucheka, mara muda huu huu akafika Jafet mali hapa na kumsogelea Jenifa kwa Kwa kumkumbatia mgongo. Kitendo hiki kilimkera sana Keni aliyekuwa pamoja na Jennifer hapa. Moja kwa moja Keni alienda kwa nguvu kumtoa Jafet nyuma ya Jennifer, ambapo Jafet alimshangaa Keni na kumuuliza kwa ubabe.
Wewe unanitoaje nyuma ya msichana wangu?
Keni akahamaki kwa jazba.
Msichana wako? Wewe punguani nini? Huyu Jeni ni wa kwangu mimi.
Jafet akamwambia.
Tena ukae kimya wewe. Huyu Jeni ni wa kwangu.
Keni kwa hasira akamrushia ngumi Jafet na kufanya waanze kupigana. Kitendo hicho kilimfanya Jennifer akimbie mahali hapa kwa kukwepa ushahidi. Kwa kweli hapa palikuwa na ugomvi mkubwa sana, kiasi kwamba watu walijaa, na huyu Keni pamoja na Jafet walipigana sana hadi kuumizana kiasi kwamba watu waliwaita maaskari na kufanya wapelekwe polisi. Jennifer alifika kwenye chumba chake huku akiema sana na kufanya Monica amshangae na kumuuliza kuwa tatizo ni nini. Mwenzangu, si unajua siku hizi ambavyo Jafet ameniganda? Yaani Jafet kaniganda balaa. Kila mahali anataka atembee na mimi, kama vile mimi ni kivuli chake hadi kero. Sasa balaa limezuka huko. Balaa? Balaa gani? Unamkumbuka Keni? Yule mwanaume ambaye nilikuwa na mahusiano naye na alikuwa mkorofi mkorofi hivi? Ah, namkumbuka ndiyo. Kafanyaje? Mwenzangu, hivi karibuni Keni kajirudisha kwangu. Ila sasa hivi ni yupo vizuri, ana pesa balaa. Si unajua kwa sasa sina vyanzo vingi vya pesa, maana hata Mr. Salim sijui habari yake kabisa. Ni aibu tu kwangu. Tuachane na Mr. Salim. Sasa tumuongelee Keni. Leo nilikutana na Keni kwenye ile baa ninayopenda kwenda kukaa. Basi nikawa naongea naye na akasema ananipenda sana na ataanza kunipa hela siku hizi, ila nisiwe na mwanaume mwingine zaidi yake, na nimemhakikishia kuwa yupo peke yake. Tena akaniahidi kuwa atanipa 500,000 leo. Lo, si ndio kivuli Jafet akatokea jamani na kunikumbatia kwa nyuma. We, mzozo ukaanza pale, kisha ukaanza kupigana. We, nimekimbia mimi, sitaki ushahidi, yani sitaki ushahidi kabisa. Jamani Jeni, kwa nini lakini umefanya hivyo? Kwani kosa langu nini? Sina kosa mie. Nimemwambia Jafet awe ananiganda kiasi hiki hadi kero jamani. Yule Jafet kajitakia yeye mwenyewe. Yaani Monica alikuwa akimjibu tu Jennifer, ila kiukweli alikuwa akimhurumia sana Jafet, ingawa hakujua sababu ya Jafet kurudiana na Jennifer. Ilikuwa ni kwenye mida ya saa 3 usiku wakati Jafet na Keni wakiwa hapa rumande, na wote walikiri kuwa waligombana sababu ya mwanamke. Ila Jennifer alitafutwa kwa usiku huu na hakupatikana. Kwa siku ya leo huyu Keni na Jafet walilala rumande, na mapema kabisa askari walifanikiwa kumpata Jennifer ambaye alikiri kutokuwafahamu hawa wote wawili. Mimi sina ukaribu na hawa watu, hata nashangaa. Kwanza sina mahusiano, mimi nimezingatia masomo yangu tu. Kisha Jennifer akaondoka, na Jafet pamoja na Keni walirudishwa rumande huku wakitafuta namna ya kupata dhamana. Kuna wakati Jafet kama akili yake ilikuwa ikirudi na akakumbuka siku aliyolazwa rumande akiwa pamoja na Hamisi. Sababu hii hii ya kupigana, sababu ya Jennifer. Na akakumbuka jinsi ambavyo Jennifer aliwakana wote kama siku ya leo. Basi Keni aliwahi kupata dhamana na kutolewa. Ile ilikuwa ni kazi kidogo kwa Jafet, kwani alipompigia simu mjomba wake alikuwa mkali sana.
Jafet, ni mara ngapi unafanya ujinga huu? Unadhani kuna hela za kuchezea zipo kwa ajili yako wewe tu kuwekewa dhamana ukiwa rumande? Safari hii utauzia huko huko, siji mimi.
Jafet alijihisi vibaya sana katika moyo wake, ila alishangaa tu kuona ingawa anaumia ila bado alikuwa akimpenda sana Jennifer.
Basi Monica baada ya kupata ujumbe toka kwa Jennifer kuwa amewakana wakina Jafet, aliamua kwenda polisi kumwona Jafet, na alifanikiwa kumuona na kuongea naye, huku Jafet akimwambia.
Maskari wamesema hapa bila 300,000 sitoki. Yaani hata sielewi kabisa, na mjomba amekataa kabisa kuniwekea dhamana.
Monica alisikitika sana, ila alimwahidi Jafet kwenda kuongea na mjomba wake, na kweli kabisa Monica alipotoka hapa polisi alienda kuongea na mjomba wake Jafet, ambapo mjomba alimwambia,
Nataka safari hii Jafet ajifunze adabu, maana anafanya mambo ya kijinga sana.
ila mjomba, hiki kilichotokea namtetea Jafet, maana nahisi kabisa kuwa kuna kitu Jafet amefanyiwa na Jennifer. Mjomba, naomba tumsaidie Jafet, alafu nitafuatilia mambo mengine ili kujua cha kufanya.
Sawa, nitamsaidia, ila sio leo, labda kesho ndio nitaenda huko polisi.
Monica alijaribu kumshawishi ili waende siku ya leo, ila mjomba alikazana na msimamo wake wa kwenda kesho. Basi Jennifer akakubaliana na mjomba wa Jafet kuhusu hili jambo. Usiku wa leo Monica aliamua kuongea vizuri na Jennifer kuhusu swala la Jafet, ikiwa ni pamoja na swala la kumtoa rumande. Kwa hiyo Jennifer, unajifikiria nini kuhusu Jafet kule rumande? Ninachojua atatoka tu. Kwa nini usimfanyie mpango atoke? Nani huyo wa kufanya mpango? Toka umenifahamu mimi, kuna siku yoyote ile uliowahi kusikia kuwa nimemsaidia mwanaume kutoka rumande? Mimi huyo hapana, aisee. Atatoka mwenyewe. Si atachukia sana. We, hana ubavu huo. Nasema hana ubavu huo kabisa. Mimi ndio Jeni na ninajua ninachokifanya. Yule alicheza sana na hisia zangu. Ni wakati wangu sasa kucheza na hisia zake. Ni mtoto wa mwanamke mwenzio yule Jeni. Atajijua. Yaani mimi sijali kitu. Hivi mimi ni wa kukimbizana na Jafet kijijini kwao huko? Mimi ni mtu wa kwenda kumtishia mwanamke. Sijui aachane na Jafet. Sikuwahi kufikia kwenye hiki kiwango mimi. Yaani mimi nigombane na mwanaume mimi? Hapana isee. Mwache tu ateseke, na akirudi najua yupo hapa na magoti atanipigia kuniomba msamaha. Muda kidogo Jennifer akapokea simu, na baada ya kuongea na hii simu akanyanyuka na kusema, sasa natoka Moni. Nimepigiwa simu na Keni. Naenda kuonana naye. Wewe Jennifer wewe, si huyo Keni jana amelala rumande sababu yako, na umeenda kumkana? Kwani tatizo liko wapi? Kwani tatizo liko wapi? Hata yeye anayejua mambo ya polisi. Ningekubali ingekuwa ni msala kwangu. Wewe tulia tu na uone picha linavyochezwa. Kwa kweli Monica aliumia sana, na Jennifer alijiandaa na kutoka zake humu ndani. Siku ya leo Mama Nuru aliongea na Nuru ambavyo ameambiwa na Gerard kuhusu swala zima la kumuoa. Amesema hadi uzae ndipo atakuoa. Ila mama, unahangaika na nini? Hakuna mahali nilipokuambia kuwa nataka kuolewa jamani. Kwa hiyo unataka kuendelea kunitilia hizi aibu? Unataka watu waendelee kunifikiria nini mimi? Mama, hapa nyumbani nitaondoka, ila sio swala la mimi kwenda kuolewa tu ili mradi. Na waelewa wanaume japo kwa kiasi fulani. Mimi nina watoto wa mwanaume mwingine. Unadhani atawapenda watoto wangu? Hapana mama, acha tu. Usinitie aibu Nuru. Yaani sijui nifanye nini na wewe jamani. Haya, hiyo mimba utaenda nayo wapi? Safari hii sitaki ujinga kabisa. Nenda huko kwa kina Jafet, wakalee mimba yao. Nuru hakuendelea kumsikiliza mama yake, bali aliinuka na kwenda zake ndani. Mjomba alifanikiwa kumwekea dhamana Jafet na kufanya Jafet atoke rumande, kisha alimpa onyo kali sana kuwa asifanye ujinga tena.
Yaani safari hii ukirudia huu ujinga wako, kwa kweli nakwambia utaozea Segerea Jafet. Sitojali ni mtoto wa dada au ni kitu gani, ila utaozea Segerea. Sitaki kabisa ujinga mimi.
Jafet alimwahidi mjomba wake kuwa Kijana mzuri kabisa. Kisha wakaachana naye pale. Jafet akarudi hostel, halafu mjomba akaelekea nyumbani kwake. Wakati huo Monica alirudi nyumbani pale kwa Jennifer. Baada ya muda kidogo tu Jafet na yeye alifika pale kwa Jennifer na kumuuliza Monica.
Jenny yuko wapi?
Monica alimwangalia na kumwambia, "Yaani yote uliopitia bado unamkumbuka Jennifer?"
Monica, hujui tu. Mimi nampenda sana Jenny. Acha tu anifanyie vyovyote vile. Ila mimi nampenda sana.
Makubwa haya. Kweli kabisa sijui tena, sijui kabisa. Haya mambo ni makubwa, hata sijafikiria kabisa kama wewe Jafet utakuwa hivi. Haya, msubiria anakuja. Ni kweli kabisa Jafet alikaa hapa kumsubiria Jennifer hadi Monica alizidi kuumia roho yake kwa lile jambo lililokuwa linaendelea. Mama Nuru aliondoka nyumbani kwake hadi kwa kina Jafet, na alipofika hapa alimuita Mama Jafet ili apate kuongea naye. Samani Mama Jafet, leo sijaja na shari hapa wala kitu gani, ila nimekuja kuongea na wewe kama mzazi. Kwa hiyo hujaja na yale matusi yako? Hapana, sihitaji kukutukana Mama Jafet, tafadhali. Naomba tuongee vizuri. Haya, ongea na kusikiliza. Ni hivi, Mama Jafet, mwanangu Nuru ana mimba. Mama Jafet akashtuka kiasi tu na kusema, ana mimba? Yaani mwanao anataka kuzalia mtoto mwingine nyumbani? Inaniuma sana. Yaani kama mama inaniuma sana. Nilitamani mwanangu na yeye aolewe kama watoto wengine, wa kike ndio azae, ila yeye kaamua kuzaa kwanza kabla ya ndoa. Kwa kweli inaniuma sana, ila nimejaribu kufuatilia jambo na nimegundua kwamba ile ni mimba ya mtoto wako Jafet. Hapa Mama Jafet aliwaka na kuruka kabisa huku akisema, haiwezekani. Tena haiwezekani kabisa. Mama Nuru, mimi watoto wangu nimewalea katika maadili sana. Watoto wangu wamekulia katika dini, hawawezi kufanya mambo ya kijinga kabisa. Jafet mwenyewe anaelewa wazi kuwa ni marufuku kuzaa nje ya ndoa. Tena tumekubaliana nao wote. Jafet hawezi kumpa mimba Nuru wakati hajamuoa. Naomba ukatafute kwingine, ila mwanangu Jafet hawezi kufanya hivyo. Mama Nuru aliongea hapa hadi akahisi wazi kuwa ni mambo ambayo hayataweza kuongeleka hapa. Ikabidi aondoke tu huku akiwa mdogo sana kwa alichojibiwa na Mama Jafet. Jennifer alirudi nyumbani kwake kwenye mida ya saa 5 usiku na Monica alikuwa ndani na Jafet, maana Jafet bado alikuwa akimsubiria Jennifer. Basi Jafet alipomwona Jennifer alimfata ili amkumbatie, ila Jennifer alimsukuma pembeni na kumwambia kwa ukali, umenikera sana wewe. Sasa kuanza kupigana pale baa ndio nini? Kunitia aibu tu, umenikera sana. Jafet akamwangalia Jennifer kwa huruma sana huku akimwambia.
Naomba unisamehe Jenny tafadhali.
Jennifer akaongea kwa ukali na kumwambia, piga magoti ndio uombe msamaha. Unataka msamaha wa kiholela holela tu? Ni kweli kabisa Jafet alipiga magoti kuomba msamaha. Yaani Jennifer alikuwa akicheka na kufurahi, ila kitendo hiki kilimuumiza sana Monica. Alijikuta akimhurumia sana Jafet. Siku ya leo mapema kabisa Mama Nuru alimuita tena mwanawe nje na kuanza kuongea naye kuhusu hatima ya ile mimba aliyokuwa nayo. Nuru, nimeenda hadi kwa kina Jafet, ila mama Jafet amekukataa kabisa na mimba yako. Kwa nini mama umeenda huko? Kwani nimekwambia ni mimba ya Jafet? Sasa itakuwa ni mimba ya nani wakati wewe na kuona ukimtaja Jafet tu? Sio mimba ya Jafet, elewa hivyo. Nuru, usinifanyie utani kwenye nyumba yangu. Yaani hapa utaama kwa kweli, maana siwezi kutiliwa aibu kiasi hiki. Utajifungasha na utajua pa kwenda mwenyewe. Na hilo tumbo lako sitaki balaa mimi, wala sitaki aibu.
Wakati wakiendelea kuongea, wakashangaa kumwona Gerard akifika hapa kwa kina Nuru, huku ameongozana na wazee wa makamo watatu. Usikose sehemu inayofuata.